Bana, mchezo umemalizika. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata pointi tatu muhimu. Mchezo ulikuwa mgumu, tumetanguliwa goli moja dhidi ya Kagera Sugar na ilifika time kabisa watu kama vile tukaona kabisa kwamba labda shughuli inaweza kwenda kuwa pevu, lakini iliongeza ugumu wa mchezo. Mwalimu master kabisa Amani Josia alijaribu kusoma mchezo na akabadilika kulingana na nyakati, na nafikiri mmeona tumepata goli la pili, tukapata na penalty. Kwa bahati mbaya sana Salum Kihimbwa hajafanikiwa kuweka mpira kwenye kimia, lakini kitu kizuri ni tumeuheshimisha mji wetu wa Kigoma, tumeiheshimisha Lake Tanganyika. Historia imeendelea kuwekwa kwamba kwenye uwanja wa nyumbani always hatuwezi kuwa legelege. Siku zote tunapokuwa kwenye uwanja wa nyumbani tunafanya vitu ambavyo vinapaswa kufanywa kama ambavyo mmetazama, ndugu zangu.
Sawa, Ndorobo, leo mmeonekana mkiwa bora hasa katika upande wa mashabiki. Pengine kitu gani ambacho tukitegemea katika mechi inayofuata? Mashabiki wamekuwa wengi na mmepatia matokeo mazuri.
Kwanza swala la mashabiki, yani Mashujaa kujaza uwanja huwa ni kitu cha kawaida. Kwa bahati mbaya sana, labda kutokana na mfumo ukataji wa tiketi umebadilika, ndio maana kidogo kumekuwa kama kuna uzito na nini, lakini still unaweza kuona namna ambavyo watu wamejitokeza na bado pamoja na kwamba wamejitokeza kwa uchache, lakini bado wamepata furaha. Kwa hiyo hichi ni kitu kizuri, tunaamini tu kwenye michezo mingine inayofuata pia tutakwenda kufanya vizuri na watu wataendelea kuja, ndugu yangu.